Wameweka msimamo wa wazi kabisa kwamba hawachezi.
Wanasemaga ameweka mguu chini.
Mimi kama mwanayanga mwenzao kwenye hili nilijiweka pembeni kila muda unapozidi kwenda, kwa sababu naanza kuziona athari zake, lakini nawaelewa viongozi wa Yanga, nawaelewa kwamba wanataka kuona hatua za aina yoyote zimechukuliwa kwa kile kilichotokea.
Pembeni.
Yaani inawezekana ile tukio limetokea afu liishe nomo, yaani kama hakuna kilichotokea.
Hawajaomba radhi, sababu ya msingi haijatolewa.
Yeah.
Hicho ndo kitu ambacho watu wanakitaka, wanatamani wajue nini kwanza kilitokea, na kama kuna mtu anatakiwa kuomba radhi aombe radhi, na kama kuna mtu anatakiwa kuwajibika awajibike.
Sasa mimi nakubaliana nao na viongozi wa Yanga kwenye hili kwamba kwa namna moja au nyingine tukio lilotokea ni kubwa. Dabi imeahirishwa, huyu kasema haji aleti timu, mara timu game imevurugika, hakuna kinachoendelea. Bodi ya ligi imegairisha timu na kusema itapanga tarehe nyingine. Lazima kuwe na watu ambao wanawajibika kutokana na hili tukio kubwa ambalo limetokea.
Yes.
Sasa kama watu hawajawajibika, ndio maana umeona viongozi wa Yanga wanaweka mguu chini pamoja. Sasa hivi sasa sio viongozi, wamekuja wazee wanasema hatuchezi.
Mashabiki wanasema hatuchezi.
Sasa hiyo ni upande wa haki. Twende upande wa pili sasa, madhara ya kitakachotokea baada ya bodi ya ligi kupeleka marefa, kupeleka viongozi wote ambao wanataka kusimamia mchezo, kupeleka Simba kupeleka timu uwanjani, afu Yanga haikutokea. Kwanza kikawaida Yanga ndo mwenyeji, kwa hiyo Yanga ndo anatakiwa apange viingilio, aseme uwanja anataka achezee ni upi, aseme kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo anatakiwa aseme yeye kama mwenyeji ili kuruhusu hiyo game iweze kuendelea, na pia kutangaza tiketi, kuanza kuuza tiketi ili mashabiki, sababu wanaokwenda pale sio mashabiki wa Yanga peke yake, pia Simba anahitaji kupeleka mashabiki wake kwenye huo uwanja uwanjani.
Yeah.
Yanga hajapeleka timu Adela, kwa mfano, adhabu iko wazi, na kama Yanga ishaona kwa namna moja au nyingine bodi ya ligi haimtendee haki, anahisi haki ndio itatendeka hapo kwenye hiyo dabi. Usipopeleka timu kama hawa watu sio watu wazuri kwa Yanga, tafsiri yake itakuwa umepata nafasi ya kumaliza.
Kwani Yanga hawajui kitakachotokea wasipopeleka timu? Wanajua madhara yatakayotokea.
Kitakachotokea ni kukatwa pointi 3 kwanza, na hizo pointi 3 kupelekwa kwa mpinzani ambaye ndio kwa namna moja au nyingine
Anakuwa bingwa sasa hapo.
bado atakuwa, kwa sababu ana game nyingine, atakuwa na game nyingine, lakini huwezi kuwa wewe umeshindwa kumdhibiti jambazi uite majirani, yaani jirani kafika kwako huko, wewe kwako ulifanyaje?
Ah, okay.
Atakatwa pointi 3 Yanga, afu atakatwa pointi 15 kwa mujibu wa hiyo kanuni ambayo inamwadhibu mtu ambaye hatupeleka timu uwanjani. Adela, narudia, tutapoteza.
Sawa, wewe unasema tunapoteza, lakini Yanga wanajua pia wanapoteza, lakini msimamo wao wanasema hawachezi.
Sio nasema haya maneno kwa mfano nimesikia maneno ya wazee,
Sasa kuna ugumu gani? Kuna ugumu gani bodi ya ligi pale mtu kujiuzulu kuokoa mpira wetu kama kweli wana uchungu na mpira wetu? Kwani kujiuzulu ni nini? Tunawajibika kutokana na kilichotokea Baba Levo.
mimi nahisi kama kuna mtu atajiuzuru katika hizi siku 3.
Sasa wewe unaona rahisi Yanga kwenda kucheza, lakini huoni rahisi kwa mtu kwenda kujiuzulu.
Kwa sababu
Jiuzulu tu kuokoa mpira wetu na unaweka heshima.
let me tell something, naangalia madhara. Yanga isipopeleka timu
Ambao hatutamani tufike huko.
itapokwa point 15. Ikishapokwa point 15, ina maana Simba atakuwa ana nafasi ya wazi kabisa kuwa bingwa, kwa sababu hata hakuna mtu atakayekuja kumfikia tena.
Ah, hiyo asubuhi tu.
Umeona madhara yalivyo. Huyu mtu asipojiuzuru mpaka akija akawapiga Yanga hilo lungu, and then baada ya hapo akaja kujiudhuru baada ya lungu, tafsiri yake ni nini? Simba atakuwa bingwa, afu ubingwa tutakuwa tumeununua, Yanga tumeununua ubingwa kwa kiongozi wa bodi ya ligi kujiuzuru.
Yanga na wako sawa, wanasema ni sawa tu.
Adela, narudia tena, hatutacheza international, hatutakuwepo kimataifa,
Wanajua, kwani Yanga hawajui?
tutakuwa tumepoteza ubingwa, tutakuwa tumepoteza kila kitu,
Amshuki daraja.
daraja hatuwezi kushuka.
Ah, nilijua na daraja mnashuka.
Wale wazee wanasema kama tukipokwa Dakika point 15 ndo mwisho wa ligi utakuwa kivipi?
Point 15. Oh, yes, Yanga wanatoka. Wakitoka Yanga kuna Simba. Hakuna Simba bila Yanga. Na hakuna Yanga bila Simba. Kwa sababu Simba na Yanga ndo wanachechemua mpira hapa Tanzania. Ukitoa hizo timu mbili akabaki Simba peke yake kuna kitu gani? Au kabaki Yanga peke yake kuna kitu gani?
Sasa okay.
Sasa hao bodi ya ligi walitakiwa waione hiyo.
Wasipopokwa pointi, Simba kapeleka timu, marefa wamekuja na kila kitu, alafu Yanga asipoadhibiwa, mtiti unaomaliza kwa Yanga sio bila kumwadhibu, unaanza huku tena kwa Simba. Kwa hiyo kama ni hamna Yanga bila Simba, hamna Yanga bila Simba, Simba na wenyewe watasema sasa sisi tumepeleka timu, tumefikisha, tumefuata kanuni zote za mchezo, tumeleta timu na kila kitu, sheria inasemaje?
Haitoisha.
Apokwe point, hajapokwa point, na sisi sasa kinawaka.
Simba nao wataamsha ya kwao pia. Kwa hiyo itakuwa vuta ni kuvute, ni kuvute. Kinachotakiwa Baba Levo ni hawa viongozi kuona thamani ya mpira wetu, kuona umuhimu wa hizi timu, kusimamia sheria. We kama kosa limefanyika sawa, kiubinadamu, kiri, omba radhi, jiuzulu. Baada ya hapo mpira uchezwe, mambo maisha mengine yataendelea. Lakini haya yanayotokea ni kwa sababu kwamba hakuna mtu aliyewajibika. We mpaka
Kwanza hizo ni tekniki za kizamani sana, eti kwamba yani Simba watakaa eti Yanga sasa hivi wafanye mazoezi, sisi tufanye ili, haiwezekani.
tutakuwa tunaviziana.
Hizo ni tekniki za kizamani.
Okay.
Sayansi ya sasa hivi iko uwanjani pale,
Ala.
mpango ulivyopangwa ni kama jana. Ukiangalia jana mechi za jana hapa,
Faransa kalia.
kapigwa kama ngoma, kama mwizi yaani kapigwa kama mwizi.
Si wameshinda juzi.
Lakini sasa mi kitu kinachonishangaza kwenye hii game ya Ufaransa dhidi ya Spain ambapo Ufaransa amekufa 5-4. Kinachonishangaza zaidi ni kuona namna ambavyo Spain wana tabia the same kama Barcelona.
Ala.